Aliyoshikilia mkono akawaingiza industry. Who's the one person that you consider like this is a person who held my hand and got me in the industry and pushed me and got me to where I am today?
I think it's a culmination of events and people. I wouldn't like put it to huyu msee. Unajua, everybody was very instrumental to even people I didn't even expect, or to strangers. It was really si kitu moja inafanyika. Success inakuwaga kubuild, kubuild.
It's a build up. It's a build up of story.
Yeah, recognition is what happens overnight. Because even me on my first breakout song, mtu mwenye alinipostia TikTok alikuwa stranger. Haya, mtu mwenye alifanya nipata na Kali alikuwa boys anaitwa Morgan.
Mlikutanaje na Khaligraph?
Mimi shinda nikisema kuhusu boys. Alini DM tu akaniambia ni aje, hey, hey, oh. Actually alinitumia picha yake na OG, nikashindwa ai.
Mbona tumepicha wanaume wawili? Ni waenda picha wanaume wawili.
Mzee anataka kunicon nini?
Wala.
So it's like ilikuwa hivyo yani, and akanitumia namba, mimi nikahala ika hiyo ni haimaanishi I wasn't talented all along, ni vile recognition you happen. Actually nimeona boys fulani anaitwa Rex pale, mse mnoma sana ana come through.
That's our next guest on the show after Ndovu, yes.
Yeah, he's dope and coming, and when I see him I just see like vile nilikuaga. I've been to points napatana na nyinyi wasee nawaambia, unajua nilikuwa interview yako mwaka fulani.
Ah, mimi.
Nilikuwa bro kwa audience na ujuagi.
Oh, wewe ni kicheke.
Unajua, so life iko tu hivyo.
It's a cycle.
Yeah,
Uli grow up. Ndio nijue penye hii muziki ilianzia.
Mtamob lakini home ni Kabete, Lower Kabete.
Lower Kabete. Lower Kabete kulikuwa na studios. Ama ulikuwa unakuja?
Kwani wewe ni wa Lower Kabete?
Ai, wewe wale watu.
Unajua umemwangalia hadi nashindwa.
Karibu waanze kutafuta kama unamjua kwa neighborhood. So ulikuwa toka hivyo unakam kutafuta studios kurecord ama there were studios in Lower Kabete at that time?
Ningefurahia. Hakukwa Stuz Lower Kabete, kuna boys alikuwa anaitwa Johnny J Real. Tulikuwa na ka home studio setup, tulikuwa na camp kwake sana. Madhake alikuwa anatuchukia mbaya.
Mnapiga kelele.
Unajua ni ile yani mna try kupush, hamna equipment, place yake tu ndio bashara to Johnny. Hivyo tu tukaenda tukijijenga.
Sio pia kwa madhake bana. Mama.
Madhake pia alikuwa anatupikia kahawa tukitransnight manze.
Did you want to do, because initially most of the time nikisikia stories za artists kama Kali. Kali alianza kama gospel artist. Then aka break into secular. Is it also your story? Pia ulianza zile za
Kila opportunity yenye unapata get perform ya kwanza inakuwaga gospel.
church gani hiyo? Ndio ule na church.
High school.
Ai, Illuminati.
High school, high school bro. Kulikuwa na ile kitu ilikuwa inaitwa Sunday service. Si kuna zile zinaitwa presentations.
Yes.
Sasa unaambia DJ acheze na instrumental ya Vybz Kartel. Unaingia hapo unapiga gospel.
Hakuna ka Jesus hadi Jesus.
Aha.
Wow, this is interesting.
Manze.
This is interesting. So you basically started as gospel, as we wanted to try out.
I mean, it's really, I would say nilikuwa najificha tu. Si kila mtu anataka kujiexpress in a religious format. Juu life si all about religion, though God is very real and true, especially for me.
True that.
But nile, that's the only opportunity naona. Alafu unahypiwa na mass today. Unajua ukiwa msanii shule yenu unakuwaga star.
Bro, mimi unajua mimi nilikuwa ndio nilikuwa ka comedy pale high school. Unaona kama Sandugushi utuchekesha.
Manze, hiyo belonging inakuanga poa sana.
True that.
Na hiyo ndio inafanya hata ujiamini, because me in high school was the first time I believed I could rap.
Nice.
Nilikuwa naandika lakini hakuna bas.
Nasema prep time ulikuwa hivi. Ndovu ni kuu.
Bas.
Ha ha ha.
Aki walai.
Wa bibi wa akiwa.
Aki walai.
Wala nitumie walai ama mashallah. Okay, wala masha masha. Ilikuwa high school gani?
Bana. Ilikuwa Kahuho Uhuru Boys High School.
Guy, ilikuwa mpaka na jina mbili za
Manze ni shule noma sana yani.
Kuna hii sound tumikanga TikTok ya mwalimu wa maths. Inakuwa mwalimu wa maths hapa ni wapi? Hakuna mode yote unakumkanga ni kama alikuwa anaona ni kama kitu yako ni upuzi unafanya.
Wa maths.
Why is it always mathematics? I don't know.
Walai.
Why is it it's only mathematics teachers?
Sijui mbona. Mimi unaona nilikuwa naenda music, nilikuwa nacheza instrument inaitwa marimba.
Marimba.
Inaitwa melodic xylophone. So hiyo ndio ilifanya nisalimie Kibaki manze. Tulienda hizo siku zilikuwa provincials, alafu tukaenda nationals.
Alafu na show.
Tukaenda gala night, tukagotea Kibaki. Nikafurahia nimerudi.
Unaenda mpaka State House.
Manze.
Bro.
Tukaenda gala night manze.
Alafu sasa hivi umemake it unaenda kuperform State House.
Sasa ukirudi shule Ni pride kwa mastude, lakini kwa walimu, Umsee anajiwaste tu.
Walimu wanaeleza vitu gani?
Eh. Tunakumbuka.